Naam, ahbab Rasulil Karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni mzee wa harakati nikiwa na An Nusra TV hapa mbele ya kamera ya ndugu yangu Jumanne J. Hivi ndo sasa tunaingia ndani ya Masjid Sunni kutaka kuzungumza na Sheikh Nabati Hassan kujua yale ambayo yamejiri katika uchaguzi wetu ambao umefanyika katika nchi ya Burundi kuhusu uchaguzi wa mufti ambaye ni mufti mpya insha Allah. Na hivi tunaingia katika ndani ya masjid ili kujua taratibu hizo na kuendelea na mengineyo insha Allah. Kwa sababu alhamdulillah tunaona maandalizi ni mazuri na amefanyiwa kazi na uchunguzi wa kina kuhusu katiba na mengineyo insha Allah. Naam, ahbab Rasulil Karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anapasha kushukuriwa.
Jalla jalaluhu.
Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad na watu nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah tunamuomba tuweke miongoni mwa watu hao.
Amin.
Ni kwamba tu tukiwa na mzee wetu shekhe wetu miongoni mwa wale mashehe kongwe katika nchi yetu ya Burundi, katika sheria za media, japokuwa jina tunalifahamu, lakini ni vizuri shekhe tumuulize jina lake. Unaitwa jina gani shekhe wetu?
Mimi naitwa Nabati Hassan.
Naam, huyu ni Sheikh Nabati Hassan. Kwa kweli alhamdulillah, mashallah, tabarakallah. Allah wahifadhi mashehe zetu kwa kuwa wameanza kazi hii, tungaliki makinda watoto wadogo sana, na leo umri kuwa mkubwa na bado angali katika viwanja vya dawa.
Amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu awahifadhi na awape afya.
Amin ya Rabbil alamin.
Nikidhani shekhe alikuwa miongoni mwa washauri au ni mshauri tu mpaka sasa katika shirika letu kongwe, shirika kuu nchini Burundi la COMIBU. Na hapo tu juzi pamefanyika uchaguzi wa kumtafuta mufti mpya. Japokuwa mufti hajapanga sheria zake na programu zake kuhusu kazi ambayo ataifanya na mashehe wapya na uongozi mpya insha Allah. Naam, Sheikh Nabati, uchaguzi unaona umeendaje katika nchi yetu ya Burundi?
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa ufupi tu ni kwamba uchaguzi ulipita vizuri, ulipita salama, bila kelele, bila purukushani, bila malumbano, walillahi alhamdu wal minna. Na nilikuwepo pale na zoezi nzima lilipita vizuri, na tukaeleweshwa, tukasomewa sheria na Mheshimiwa Bwana Karenga Ramadhani, namna mchakato ulivyoenda, na ilipofikia katika zama za kuchagua, alhamdulillah tumechagua kwa usalama na akawa amefaulu ndugu yetu Mheshimiwa Nayabagabo Salim ambaye ni mufti wa hivi sasa inshallah, ambaye tunamtarajia siku za usoni atakabidhiwa rasmi kijiti cha uongozi huo.
Naam, ni kwamba Sheikh Nabati mnamsikia gisi anavyosema, alikuwa katika uchaguzi alhamdulillah. Na ni kweli ukifuata media, television mbalimbali, radio mbalimbali, wana uchaguzi umepita amna wa salama, yani kwa amani na usalama alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Vipi Sheikh Salum, unaona aje? Na unamtambua kama nani na katika uongozi wake unaweza kutuambia vipi katika mufti ambaye ni mpya wetu inshallah?
Alhamdulillah, matarajio yangu ni kwamba atakuwa kiongozi mzuri, kwa sababu tunaangalia vitu amefanya katika mkoa wake. Kwanza kabisa tunaangalia katika mkoa anaotoka Muyinga, akafanya vitu vikubwa sana ikiwemo hospitali, misikiti na msikiti mkubwa unaitwa Masjid Nur uko pale. Na vile vile kuna misikiti mingine imejengwa na shule kama vile university hivi Muyinga inapatikana kutokana na juhudi zake. Sasa hali kama hii kidogo inaleta mvuto kwamba inawezekana hata jamii akainyanyua, na hiki chombo ambacho kinakusanya Waislamu COMIBU kikapata mwamko na mwendeleo kwa mzuri zaidi. Na nisisahau uchaguzi wenyewe umefanyika Tarehe 7 Jumada al-Ula mwaka 1446 sawasawa na tarehe 9 Novemba 2024. Walillahi alhamdu. Yani uchaguzi kwa hakika ulipita salama, na muona kijana ana nia na ana ari mpya na kasi kabisa ya kuweza kusukuma chombo hiki kwa manufaa Uislamu na Waislamu wote kwa ujumla katika nchi yetu ya Burundi.
Naam, Sheikh Nabati Hassan mzee wetu, na unatarajia lipi hasa hasa kutokana na uongozi ambao uliopita huko zama huko za nyuma, maonaru maasmabu na hii iko mibubu, amepita viongozi wengi sana na ukitizama katika shirika la COMIBU au viongozi wa Kiislamu wote waliopita huko maendeleo yalikuwa mafinyu sana. Hasa huyo unatarajia lipi ambapo unaweza ukatoa fikra zako anaweza kalifanya inshallah katika uongozi huu mpya labda?
Inshallah. Kama nilivyosema hapo awali, nina imani kwamba italeta maendeleo kwa sababu unaangalia Waswahili wana mithali wanasema kwamba ndoto njema ishara yake huonekana asubuhi. Kwa wale ambao wakafanya huko na sisi tuna mategemeo. Na hiyo miaka iliyopita kweli walijitahidi na hapakuwa maendeleo sana, lakini walijitahidi kiasi cha uwezo wao. Na kuna kipindi cha Sharifu, yeye alikuwa ni Mwarabu na alijitahidi kusimamia vizuri hapa katika serikali iliyopita huko zamani. Alijitahidi kufanya aliyoyafanya na alikuwa na insafu na uadilifu na alikuwa hana ubaguzi kwa kweli, maanake alitumikia nchi vizuri, japokuwa si raia mwenye asili ya nchi hii. Alikuwa mtu mwema, alijitahidi kiasi chake. Tunasema kiasi chake wakati wa Sharifu ilikuwa kidogo afadhali, lakini baadaye kenda kenda na vile vile mpaka imefikia wakati ambao tuko nao, alhamdulillah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhana ampe taufiki shekhi wetu mpya huyu, awe mufti wetu mpya huyu aweze kuyafanya yale ambayo ameahidi kuwafanya Uislamu katika baada ya uchaguzi siku hiyo katika ukumbi wa Markaz.
Naam, ni kweli na uongozi unataka sapoti, unataka uadilifu na unataka maanake kile kitu ambacho kukipenda kile kitu, kwa sababu leo pamekuwa ni tuko na vyama vingi sana na ni vyama vya Kiislamu, lakini ukichunguza chama chetu cha COMIBU ndio chama naweza chama mama alhamdulillah. Na vipi unaona mufti ambao aliokuwepo katika huu muhula wa miaka mitatu, alichukua muhula wa mpito, Sheikh Shabani Ali, vipi na yeye katika uongozi wake, kipi unaona kama kuna chenye ametufanyia na hivi ametoka ametuachia nini, na unaweza kusema nini katika uongozi wake?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la kwanza namwambia dua Mheshimiwa Mufti Sheikh Shabani Ali Jumanne, katika uongozi wake kumepatikana utulivu, matusi yalipungua kiasi kikubwa sana katika mitandao, hapa kuwepo kuumana meno, na anaondoka kwa usalama, na kaonyesha ishara nzuri siku ya uchaguzi. Alikuwa mwenye furaha na bashasha mwanzo hadi mwisho, nilikuwa pale. Na kitu kikubwa amefanya, ofisi yetu ya COMIBU imesafishwa sio jinsi ilivyokuwa, imesafishwa wakati wake alhamdulillah, na kumepatikana maendeleo kiasi si haba. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri inshallah. Kwa sababu nitasema niongeze jambo, hii ni mara ya pili inafanyika, kwa sababu nakumbuka alipokabidhiana yeye na Sheikh Kabano Idi Rajabu, kulikuwa hali nzuri ya furaha, tena wakabidhiana kwa amani kabisa, na leo limejitokeza katika uchaguzi siku ile tuko markazi, tunaona kabisa kulikuwa furaha. Anamaliza kuzungumza mufti mpya mtarajiwa, anakwenda kuketi, Mheshimiwa Mufti Sheikh Shabani akasimama na kumpokea mwenzie vizuri, wakaketi pale hadi mwisho wa shughuli zote nzima. Kwa kweli Allah mjalie kila la kheri na mhifadhi Sheikh Shabani. Mimi nilikuwa ni mshauri wake katika ofisi yake katika masala ya kidini. Allah amjalie kila la kheri kwa yale aliyofanya inshallah.
Naam, na ni kweli Mufti Sheikh Shabani Ali, hata mimi upande wangu utulivu ulikuwepo, na nitachukua kama mimi ilikuwa ni mpito, na walipanga programu ya kutunga sheria za ambaye mufti ambaye atakayekuja, na Mungu akaleta neema yake kwa upande wa Sheikh Salum kupita. Hicho ni kweli kimeonekana wazi. Na pana fikra nyingi sana. Kama mimi ni mtangazaji nikiwa na An Nusra TV, kuna kitu tulikuwa tunataka kama vile kuomba kama watatusikia, mufti atie chumba cha ushauri.
Mufti achie chumba cha ushauri kwa sababu yeye yuko mle ndani, maskini ya Mungu, vitu vingi labda misikiti haya makata au mikoa unakutana vinaenda kiholela. Hasa tulikuwa tunapenda kama ingewezekana Mufti Salum shekhe wetu atie vyumba vya ushauri, alafu na watie wale mawakilishi wale wa mandubu, manake watumike kwa kina, kwa sababu tulikuwa tunaomba kama ingewezekana kila mkoa kwa mara ya kwanza wafanye hili jambo ujitegemee, kwa sababu unakutana mtu pengine mtu ni wa Bujumbura aenda kutatua matatizo ya Rutana, na Rutana ni mkoa na pana watu ambao wanaweza wakafanya Waislamu kama vile wale.
Naam.
Hichi ni kitu sisi tumegundua kama ni kitu ambacho kama vile kingefanyika. Alafu jambo lingine kujua idadi ya Waislamu katika nchi ya Burundi, tuko idadi ya watu wangapi, Sheikh Nabati? Na hili ni jambo wewe unalisema aje kuhusu masuala kama vile hayo?
Inshallah, la msingi kwanza leo umesema la ushauri, nadhani atalifanyia kazi kwa sababu ni msomi, tena elimu zote mbili anazo, na elimu ya dunia anayo na elimu ya dini pia anayo. Halafu ni mchapa kazi, ishara zimeonekana hapo kwao, na hilo nimelisema toka mwanzo. Kwa hilo lina wasiwasi, na mimi nitalishughulikia tena vizuri kabisa. Hilo la kwanza. Halafu na mengine atakaofuata kujua idadi ya Waislamu ni wangapi na hivi, insha Allah tumjengee dhana nzuri na tuwe nyuma yake, tumpe sapoti. Inshallah atalifanya hilo. Ni kijana mpole, ni mwenye kusikiliza, na msikiti wake anaswalia sana, msikiti wa Sunni hapa ndio msikiti wake, hata kabla bado hajawa na uongozi, akiwa na fursa huwa anaswali hapa mara nyingi, kama ikiweko Bujumbura ndio msikiti anaoswalia. Mwenyezi Mungu amhifadhi kwa kweli, ni kijana ambaye mimi nitasema binafsi nampenda kwa moyo wake, na hata wakati ule mambo alipobadilika, wakati ule kama jitoza na wengine, yeye ni mtu hakusikika kabisa kuongea maneno ya sufa katika mitandao, alikuwa kimya kabisa hadi kufikia hatua ya leo. Allah mhifadhi na afanye wepesi katika uongozi wake. Sheikh Khalid.
Naam, tukiwa na Sheikh Nabati mzee wetu, Mwenyezi Mungu na yeye amlinde pia, ampe afya njema kwa maneno haya ambayo matamu mazuri yanapaswa kuandikwa na wino wa dhahabu tumeyasikia hapa, tukiwa mbele ya kamera ya An Nusra TV na kijana wetu Bwana Jumaine, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe nguvu za kufanya kazi hii ya da'wa.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin. Naam.
Insha Allah tukiwa katika Masjidi Sunni kata ya Aziatike, Khalid Mabeti akiongea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Allahumma amin.
Ahsantum.